Bukweni, Idodomia, Tanzania. Solowenyi.
Ni Maonesho ya Kitaifa ya Kilimo Nane Nane mwaka 2024 Nzuguni, Dodoma. Tutakuwa hapa kwa siku 8 kukuletea taarifa na matukio mbalimbali yanayojiri kutoka kwa washirika pamoja na wadau wetu. Kauli mbiu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Maonesho ya Kitaifa ya Kilimo Nane Nane mwaka huu 2024 ambayo ni ya kikanda pia hapa Dodoma yameendelea kunoga. Siku ya nne leo, mimi ni Godfrey Kusolwa Ndalini Media, popote tunakufikia. Tunaendelea kutembelea mabanda ya wadau na washirika mbalimbali, taasisi mbalimbali na kampuni ambazo zinafanya maonesho yake katika msimu wa mwaka huu. Na hapa niliposimama, hili ni banda la EWURA CCC. Hili ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati na maji zinazodhibitiwa na EWURA. Ipo ile mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA. Wao ndio wanadhibiti, lakini hili ndio baraza lenyewe. Tumefika hapa, tumepokelewa vizuri sana na mwenyeji wetu Lugiko Elo Lugiko, yeye ni kaimu afisa uelimishaji na uhamasishaji EWURA CCC. Kwanza hongereni sana kuja kwenye maonesho haya ya kilimo.
Asante sana kaka Godfrey, karibu sana.
Naam. Nini mbona kilimo na EWURA na salamu gani hasa?
Asante sana. Kwanza tunashukuru sana kwa kututembelea, lakini pia tuna wakaribisha watazamaji pamoja na wananchi wote kutoka nchini kote katika banda letu la EWURA CCC. EWURA CCC kama ambavyo unaweza kuwa unafahamu au watazamaji wengine wanaweza kuwa hawafahamu, ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati na maji. Na huduma hizi zinajumuisha umeme, huduma za mafuta, huduma za gesi pamoja na maji yanayotolewa na mamlaka za maji hapa nchini. Lakini kaka Godfrey umeulizia kwamba kulikoni EWURA CCC na maonesho ya kilimo.
Kilimo.
Mtazamaji atakuwa anafahamu ya kwamba watumiaji wa huduma za nishati na maji ndio hao hao wananchi ambao wanajishughulisha na kilimo, wanajishughulisha na biashara za uvuvi pamoja na mifugo.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo tunapozungumzia EWURA CCC pamoja na maonesho ya Sabasaba ambayo ni yanadili na masuala ya kilimo, mifugo na uvuvi, kimsingi tunamlenga mtumiaji yule yule ambaye lengo lake ni kupata huduma bora za maji na nishati, kwa sababu tunafahamu katika dunia sasa hivi hakuna namna ambavyo utaishi bila kupata huduma ya umeme. Kwa mfano, ni moja ya huduma inayodhibitiwa na EWURA. Huduma ya mafuta, utatumia mafuta kusafirisha kwenye vyombo vya usafiri. Kwa baraza la ushauri la matrekta ya wakulima yanatumia mafuta, magari yanatumia dizeli, petroli na vitu kama hivyo.
Hata matrekta ya wakulima huko.
Kwa tuko hapa EWURA CCC kuwakaribisha watumiaji wa huduma za nishati na maji. Moja, wakija kwenye banda letu watajifunza kufahamu haki zao. Pili, watajua wajibu wao kama watumiaji.
Kabisa.
Unapokuwa na chombo cha usafiri, unatakiwa pengine ni namna gani ujaze mafuta. Hapa watakuja kujifunza, kuelewa namna pia ya kuwasilisha malalamiko yao wanapokuwa na malalamiko katika huduma zinazodhibitiwa na EWURA.
Kabisa. Kabisa.
Lakini pia hapa watajifunza kuelewa vidokezo muhimu. Kwa mfano, tunapotumia maji, ni namna gani unaweza ukatumia maji yasikusababishie gharama kubwa, lakini pia ukafanya huduma iwe endelevu.
No.
Na tunawakaribisha watazamaji wetu, wananchi kutoka kote Tanzania watakaotembelea banda letu la EWURA CCC watapata kujifunza kuelewa ni namna gani huduma za umeme zinaweza zikawa na mchango kwenye maendeleo yao.
Kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa. Hiyo ndio tumepata, lakini labda salamu yetu ya kuondokea hapa EWURA, angalau mmefanikiwa nini katika mafanikio mengi ya mlionayo? Jambo moja mwananchi ambaye anakuja hapa elewe kwamba hivi kumbe haya ni mafanikio kwa EWURA, ni lipi? Ukiacha kuwatetea watumiaji.
Asante sana. Na kimsingi ukijikita kwenye kazi za EWURA CCC, EWURA CCC ni chombo cha kuwawakilisha watumiaji. Kwa mafanikio yetu huwezi ukayataja pasipo kuzungumzia namna ambavyo tunawakilisha watumiaji.
Kwa yeah.
Na katika hili tunayo mafanikio mengi. Moja, tumefanikiwa kupokea kesi mbalimbali za watumiaji na kuwasaidia kutatua kero ambazo zimekuwa za muda mrefu, zilikuwa kwenye umeme, kwenye maji, zikatatuliwa kwa msaada wa EWURA CCC. Na mwananchi anaweza asijue, utakapopata elimu hapa na utakapokuwa na lalamiko lolote, kwa mfano, hakuna gharama yoyote.
Kabisa.
Ambayo utalipa EWURA CCC kukuhudumia. Huduma ni bure na tunajivunia mafanikio hayo, lakini pia mwananchi anaweza akataka kujua mimi niko nje ya Dodoma. Tuna ofisi katika mikoa 21 Tanzania bara na tuna kamati za watumiaji kote nchini mikoa 30 Tanzania bara.
Asante. Huyu ni Lugiko Elo Lugiko, yeye ni kaimu afisa uelimishaji na uhamasishaji kutoka EWURA CCC. Umepata picha angalau kwamba hili ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati na maji hapa nchini zinazodhibitiwa na EWURA. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Mbukweni Idodomia, Tanzania. Solowenyi.
Ni Maonesho ya Kitaifa ya Kilimo Nane Nane mwaka 2024 Nzuguni, Dodoma. Tutakuwa hapa kwa siku 8 kukuletea taarifa na matukio mbalimbali yanayojiri kutoka kwa washirika pamoja na wadau wetu. Kauli mbiu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi.